Ya power.
Power.
Kwa majina naitwa James Mbuthia. Mimi ni mbunge katika hili bunge la Githurai.
You keep time.
Kitu ya kwanza mimi nimeconfirm kwanza mimi ni binadamu. Nataka mimi binadamu.
Ah, tuweni.
Eh? Ati?
Mimi ni binadamu. Ningewaomba mconfirm kama angalia mwenzako kama ni binadamu.
Kwa sawa.
Unajua ni kwa nini?
Eh, Wangui.
Hakuna kitu hawezekani katika hii uongozi wa
Kwa sawa.
Kasongo.
Kasongo. Kasongo unaweza pata amepewa pesa usiku na wazungu, atugeuze sisi wote tukue mazombi.
Yeah.
Kwa hivyo ni muhimu uwe unajiconfirm.
Tuangaliane kila siku.
Mnaangaliana kila, hakuna kitu hawezekani na Kasongo. Kitu ya pili, sisi kama Wakenya tumevumilia mambo mengi hiyo miaka 3.
Yes. Yeah.
Kusurvive katika hii uongozi wa Kasongo hahitaji mtu soft.
Yeah.
Ni kung'ang'ana. Kusurvive katika hii uongozi wa Kasongo wakati madaktari wanagoma pamoja na wagonjwa wenzao. So we are very genius. Mtu yote amesurvive hiyo miaka 3 katika hii uongozi wa Kasongo, hakuna mahali hawezi survive.
Jimmy ndio aingie, alafu huyu mzae bulldozer aingie, engineer huyu.
Hata saa hii ukipelekwa hata kwa shetani utapata kwa shetani ni afadhali, sababu under leadership of
Haya, after Jimmy, mzae akiingia, engineer,
Samoei Ruto.
Samoei Ruto, by the way, by the grace of God, under leadership
bulldozer umalizie.
Jimmy ako wapi?
of Kasongo una survive. Watu wengi hapa watoto wao wanaenda shule ni kufukuzwa kila siku. Ukienda mahospitali hakuna madawa. Ukiangalia SHA ni wizi tu inaendelea. Ukienda kwa walimu sasa wako kwa barabara, lakini ile Kasongo anafanya huku hana haja na sisi, ni huku tu kutembeza pesa, kuita watu huko, kufanya vituko ambazo hazieleweki.
Anajaribu kutupanga.
Yaani kila kitu ni kupangwa, lakini sisi tumeamua tupambiki.
Kutupanga.
Jambo la tatu, ningewaomba sana wakati